To tell you, sir, you see, the enemy had planned something evil.
Na Roho wa Mungu unasema leo Baba, Ibilisi alikuwa amepanga mabaya ukufe kabla ya wakati, lakini kitu kikatendeka na ukajipata katika sehemu vitu vilikuwa vinagoma, na kulikuwa na wakati ukapoteza kila kitu.
You were to die before your time. Sir, something happened, and you find yourself in an area that things were stopping. And there was a season that you lost everything. But Job chapter 2 verse 25, it happened in your life.
Kitabu cha Yoeli 24.
And let me tell you something, sir.
Wacha nikwambie,
You see, God is trying to teach me something.
Mungu anajaribu kunifunza kitu.
And the Spirit is revealing something to me, sir.
Roho inafungua kitu.
You will not die before your time.
Hautakufa kabla ya wakati.
Hallelujah. You see, that death that was being forwarded to you, it will not happen.
Amen. Kifo kilichotumwa kwako hakitafanyika,
And that sickness that was to kill you, it will not.
na hiyo ugonjwa ilikuwa ikuue haitakuua, haitakuua.
It will not kill you. So God is telling me something.
Kwa hivyo Mungu ananiambia kitu
That you will not only live long, sir, but you will be full of health, strength, and power.
kwamba si tu utaishi zaidi, lakini utakuwa umejawa na afya na nguvu na nguvu.
Hallelujah. Can I speak to someone?
Amen. Niseme na mtu, niseme na mtu,
Can I speak to somebody? You will not die a premature death.
utakufa kabla ya wakati.
You are a child of a king.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
That is not your portion.
Kifo si nafasi yako.
Bible says, I shall not be taken away before my time.
Biblia inasema sitakufa kabla ya wakati wangu.
Hey, every person that is trying to be responsible for your failure, it will not happen.
Kila mtu anayejaribu kuleta ya kushindwa kwako haitafanyika, haitafanyika, haitafanyika.
It will not happen. It will not happen. They will watch you waking up in the morning.
Watakutazama asubuhi, uko sawa, uko na afya, uko na afya.
You are healthy. You are healthy. You are healthy. Yeah.
Amen.
They will watch you prospering.
Watakutazama ukiendelea kusonga. Amen.
I know who I am.
Ninajijua
My Father is a king, and he is alive.
baba yangu ni mfalme na yuko hai.
In 3 days, he defeated death.
Katika siku tatu
He defeated death in 3 days.
alishinda kifo siku tatu.
So what is death to us?
Kwa hivyo kifo ni nini kwetu?
Praise the Lord.
Amen.
They are watching you.
Wanakutazama, tuongoje tuone kama atatoboa.
Let us wait. If he's going to make it, let us wait.
We tuangalie
If he's going to wake up tomorrow morning, my friend, they will see you.
na kama ataamka kesho, rafiki yangu, watakuona, watakuona, waseme
They will see you. They are like, aha, now he has started to get money.
ameanza kupata pesa.
Hey, let us watch out.
Wacha tuangalie.
You, sir, let me speak to you, sir. You see, this is what I'm trying to hear. You see, they had set up a trap for you.
Nasikia hiyo, walikuwekea mtego kwako.
There was time you lost job, and then you sat home.
Kuna wakati ulikosa kazi, ukakaa nyumbani, ukatafutwa na hiyo kazi haikuanza vile ulitaka, ukaanza kitu na ukaacha,
You had a project, and that project did not start on a high note the way you expected. You started something, and then you stopped it. You are like, I think this is not the right thing to do.
ukasema labda si yangu, lakini hiyo ndio ulifaa ufanye.
But it was the right thing, sir. Sir, let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu, hata kazi unayofanya saa hii haukutaka kuifanya, ilikuwa tu imekuja.
Even the job you are doing right now, you did not want to do it. It is just because it was an otherwise. But I hear the Lord telling me, even that job that you're doing right now, someone is supposed to do it for you.
Nasikia Mungu akiniambia kazi uliyoko saa hii mtu anafaa kuifanya kwa nafasi yako.
Am I talking to somebody? You see, sir, tell me your name, what's your name, sir?
Moses,
Moses. You see, I see you in a car, back left, back left.
na kuona kwa gari umekaa kiti cha nyuma kushoto, kushoto, yaani wewe ni mkubwa na mtu anakubeba.
You are like a boss of something, and someone is driving you. And you see, God is trying to tell me something.
Mungu anasema hivi,
You see, he's turning tables upside down.
anabadilisha meza.
Did you hear that?
Umesikia hiyo?
You are driving someone, but
Una